Habari gani mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana kila ambacho kinaendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari the Boss Lady, Diamond Platnumz pamoja na Peter wa P Square. Kumbukumbu zetu leo zinaturudisha kwenye mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Nafikiria chanzo kikubwa cha Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady kuachana ni huyu Peter wa P Square. Inasemekana kwamba Peter alideti na Zari the Boss Lady. Baada tu ya Diamond kujua hilo, aliamua kuachana na Zari the Boss Lady kwa kumpiga matukio mengi kweli kweli, mpaka Zari the Boss Lady akaona isiwe kesi, wakaamua kuachana. Sasa Zari the Boss Lady amesimulia kisa hichi hapa kwamba Peter ni mmoja kati ya watu ambao walimshauri sana Diamond Platnumz asiachane na Zari the Boss Lady. Kuna moja kati ya voice Zari the Boss Lady anasema kwamba Peter aliwahi kumsisitiza sana Diamond Platnumz asiachane naye, lakini Diamond Platnumz hakusikia. Peter alimsisitiza sana Diamond Platnumz kwamba usimwache Zari the Boss Lady, lakini Diamond Platnumz hakusikia. Hebu acha tumsikilize Zari the Boss Lady akisimulia kisa hicho.
Diamond. He was the first person to even go back and tell him, bro, don't do that. Family over everything. Alimwambiaga huyu Peter, kamwambia Diamond, family over everything, don't do that. Sasa ukweli kabisa, mimi I never cheated on Diamond. Miaka karibu tulikuwa tunaingia miaka 4. Over my life, over my kids' life, to lose everything that I own today, including my soul. Mungu, Mungu kabisa is my witness. I never cheated on that man. Though, because I was in love with him. And I felt like nimetoka from one relationship, so I wanted to build something also like the previous one. So many years, and I even thought, this is going to be forever. Sijawahi could cheat on Diamond. So for him to do that, it was the way, alikuwa anatafuta njia, my excuse, achana na Diamond.
Nafikiri umeweza kumsikiliza Zari the Boss Lady akisimulia kwamba Peter alimshauri sana Diamond Platnumz kwamba usimwache mrembo huyu, lakini Diamond Platnumz hakutaka kulisikia hilo kwa sababu tu ilisemekana ya kwamba wamedeti, yani Zari the Boss Lady amemchiti. Sasa Zari baada ya kusimulia hivyo akidai ya kwamba hakuwahi kumchiti Diamond Platnumz hata siku moja toka ameingia kwenye mahusiano naye hajawahi kumchiti, lakini Diamond Platnumz unaambiwa alianza kutafuta visababu tu vya kuachana na Zari the Boss Lady. Moja kati ya matukio ambayo yametukumbusha siku za nyuma kweli kweli. Hii ni kama TBT. Zari the Boss Lady aliwahi kufunguka hayo na akizungumza kuhusiana na mpenzi wake Diamond Platnumz, baba wa watoto wake wawili ambaye ni Tiffah pamoja na Nillan. Nini maoni yako juu ya ujumbe huu wa Zari the Boss Lady kwenda kwa mpenzi wake? Ushauri wa rafiki yake Peter kwamba usimwache shemeji yangu huyu kwa sababu tu wanawake wana mapungufu yao, wewe mwenyewe una mapungufu yako. Utaacha watu wangapi kama utakuwa ukisikia maneno unamwacha? Utaacha watu wangapi katika maisha yako? Jitahidi kumvumilia, lakini Diamond Platnumz hakutaka kabisa kusikia maneno hayo kutoka kwa Peter wa P Square. Moja kati ya ujumbe safi kabisa ambao nimeamua kukusogezea, ninakusihi andika maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo utakapoigusa mara moja tu utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tutapokuwa hewani. Lakini huyu hapa akaja kaandika maoni yake akisema kwamba Simondi alisema huyu Zari alikuwa analiwa na Peter. Oh, maajabu kweli kweli. Kaka emoji za kucheka, lakini yetu sisi ni macho tu, tulikuwa watazamaji kwenye hii vita. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Diamond Platnumz hakumwacha kwa makusudi, lakini kuna sababu ambazo yeye anavifahamu, sisi walituficha.
Hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki mbalimbali baada tu ya stori hii Zari the Boss Lady kuianika, imekuwa sio siri tena. Diamond Platnumz alidai ya kwamba Peter alikuwa anadeti na Zari the Boss Lady ndio chanzo cha kuachana naye, lakini Zari the Boss Lady anadai ya kwamba Peter alimshauri sana Diamond Platnumz asimwache Zari the Boss Lady, lakini Diamond Platnumz hakulisikia hilo.